Hatimaye Sandra amepata mtu wa kuolewa naye. Nitabaki kwa amani na kipenzi changu. Naamini mume wangu utakuwa na pingamizi juu ya hili, kwa sababu umeshamsahau yule mwanamke. Yaani nilikuwa naomba kila siku kwa Mungu apate mtu, maana nimechoka naye mambo ya kugombana.
Unaweza kuacha kuongelea hayo mambo tafadhali?
Jamani, mimi nimesema tu, au umejisikia vibaya? Eti umeumia? Alafu mimi leo nataka nilale hapa, maana sijisikii kabisa kulala chumbani kwangu.
Suzi, unaweza kwenda kulala chumbani kwako tu, kwa sababu mimi na wewe bado hatujaoana. Hata hivyo sijisikii vizuri, kwa hiyo naomba uondoke.
Lakini John, uliahidi kuwa utanipa furaha. Sasa ni furaha gani hiyo ambayo hata hapa kulala kwako pia unanikataza?
Ni kweli kabisa, uko sahihi. Nilikuahidi kuwa nitakupa faraja, lakini sio mambo ya wewe kuja kulala na mimi Suzi. Alafu mimi na wewe bado hatujawa mke na mume. Kwa hiyo tafadhali, heshima iendelee kufuata mkondo wake.
Hivi mbona unanionea kila siku? Eh? Kwa nini unataka tugombane? Ah, mimi siondoki bwana. Mimi nitalala hapa hapa. Nimekumisi mwenzio.
Okay. Wewe unataka kulala hapa? Basi lala.
We John. John.
Wewe lala.
Mimi hata
Mapenzi. Love me again. Love me again.
Kuna nini? Usiku wote huu bado hujapumzika?
Sina usingizi kabisa daddy. Nimeona nishuke chini huku nje kuchukua maji ya kunywa.
Ah, basi jitahidi uwe unalala mapema, kwa sababu usiku muda umekwenda sana. Alafu inatakiwa upumzike kwa ajili ya afya yako, especially kipindi hiki cha matatizo. Unajua John mwanangu, sipendi kukuona ukiwa na mawazo, na unaweza kuhisi mimi nakunyanyasa, lakini mimi nakuandaa kuwa baba bora baadaye, ili hata watoto wako wajivunie wewe. Umenielewa?
Nakuelewa daddy. Nakuelewa sana. Thank you. And I'm sorry kwa kila kitu kilichojitokeza kati yetu.
It's okay. Usijali mwanangu, unaweza kwenda kulala.
Thank you, Daddy. Good night, Daddy.
Okay.
Kumbe Suzi ni mwanamke mzuri pia. Lakini pia yeye ni jasiri. Kutokana na yote yale yaliyotokea kipindi na mkataa, Hadi kufikia hatua ya ujauzito. Angekuwa mwanamke mwingine angeshakata tamaa, lakini yeye bado ameendelea kuning'ang'ania. Hii inaonyesha kuwa ana mapenzi ya dhati kwangu.
Show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Baby nielewe, I want you my side. Tuishi milele, 'cause I need you anytime. Nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe, nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe. Oh, ah, ah, ah. Love me again. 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 Love me again. Love me again. Mm, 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 mm. Hey.
Hey, good morning.
Umeamka saa ngapi? Mbona hukuniamsha?
Nilikuwa na umechoka sana. Hata hivyo, kuna sehemu nataka twende. Jiandae twende.
Mimi na wewe wawili tu, tunaenda wapi? Au ni surprise?
Hapana, ni kawaida tu. Jiandae basi. Leo nataka tutoke mimi na wewe wawili tu tukatembee.
Just surprise kweli. Pia asante kwa kunitoa out, kwa sababu hatujatoka muda mrefu sana.
It's okay. Suzy, nafanya yote haya kwa sababu nataka urudishe furaha uliyokuwa nayo zamani. Najua umepitia mengi sana. Ni hapa juzi tu umetoka kumpoteza mtoto. Kwa hiyo nataka ukae sawa kiakili.
Usijali. Pia hata nawe mwenyewe alikuwa ni mwanao. Ndio hivyo, tutafanyaje ishatokea. Ila tutatafuta mwingine.
Nampenda mpenda mdada mmoja mweusi kidogo mweupe kidogo.
Nani, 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 nampenda mpenda mkaka mmoja, mrefu kidogo, mfupi kidogo.
Nani, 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 nani? Mimi natamani
Nakupenda sana mume wangu.
tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe. Katika wangu mtima baby, urojani wewe, ndo maana ya mapenzi.